Mwanamke tulikutana tunaye ni Mkambo. Mimi wewe hujui maneno ya madawa.
Kwa malaya nje.
Sijielewi ni nini amenifanyia. Sijielewi ni nini amenifanyia.
Uelewi ni nini amekufanyia na unajitoanga kila siku kwa nyumba, unaoga, unajipanga, unapaka spray, unatoka, unaenda.
Twende kwa kanisa at least waniombee kuhusu hizo maneno. Unajua sijajijua venye nilifika.
Lakini kusema kweli ulilala na wewe mwenyewe, si ndio?
Ha?
Lakini ulilala na yeye.
Ah, hapana, sijailala na yeye.
Niulize hawa watu kidogo. Habari ya wakubwa sasa, poleni sana kwa kuwasumbua safari yenu.
Salama sana.
Sijui niseme happy new year ama ni new year ilishapita kitambo.
Yeah.
Yeah, sharti.
Najaribu kufanya advertisement fulani na hii team, sidhani wana lakini tu umeona sura pale kwanza, unijue tu labda kama mko na ufahamu ama ni completely strange
Mimi sijai kuona.
anywhere.
Mimi nimekuona somewhere.
Wapi
Nimekuonanga wapi? YouTube, I think YouTube.
nikifanya
Sanitize couples.
huyu ameniona, huyu ananijua vizuri. Okay, mami, hata tumekuwa nominated actually juu ya kazi yetu nzuri yenye tunajaribu, na shukran kwa watu kama nyinyi wenye mnatutazama. Hata wewe najua utaendelea kututazama, na pia tulisema tukuje kwa ground kwanza tushukuru watu cause tuko nominated, tunaenda competition Afrika mzima, so we are one of the few nominated people from Kenya, anaenda kuwa represent huko, na si vizuri pia ukienda kurepresent watu wako na uwashukuru kwanza, na
Kabisa.
Eh.
wale wasiokujua pia lazima uende ujijulishe wewe ni nani, ndiposa nikiwa huko mnaweza sema najua huyu kijana tulikutana na yeye ni kijana mzuri ama mbaya. We, lakini sijai kutana na nyinyi, ningeshakutana na nyinyi ningewasanitize labda siku moja.
Mm.
Hujaitamani siku moja tukutane nikusanitize, unaogopa, unaona mama
Ni poa.
mkubwa, wewe unajua mambo yetu ya sanitization ama hana habari hata kidogo?
Sidhani kama kuna habari.
Uko na smartphone hapa?
Eh,
Tafadhali kwanza acha ni subscribe. Mami ume subscribe lakini
Yeah, subscribe
jina jina jina.
Comrade Flavor.
lazima.
Hey, asante. Asante sana.
Mm.
Kama niko na simu lazima ukuwe lunch. Acha nimweke lunch. Umesubscribe?
Umesema nini?
Mimi nakuanga subscribe everywhere, TV, kila mahali.
Acha nimweke lunch. Amboni mwambii mzee ya watch.
Najua kazi saa hii time
Kazi gani mzee? Mzee asupport hata vijana wenzake.
pata time tu kukaa kwa nini?
Kaeka namba kule lunch. Mtu
Umesema tuna subscribe kwa Comrades.
Comrades Flavor.
Comrades Flavor. Kama
Weka namba vizuri. Umeweka vizuri.
Mm.
Kula hata ka lunch useme
nimesubscribe hiyo.
uko sure mkubwa.
Wow, mnafanya kazi mzuri. Naona iko sawa.
Sawa.
Yeah. Okay.
Ni EM. Sitaki kusema jina.
Yeah.
EM.
Yes.
Ya kwanza inaanza na E, ya pili inaanza na M.
Yeah.
Nimeshukuru sana. Endelea kunisupport. Nimeona wewe ni ambassador, mzee pia kuwa ambassador.
Yeah.
Ni kazi yetu nzuri saizi, hata tutakuwa tuna celebrate our 5 year anniversary. Sitawaacha nyuma. Tafadhali mkisikia tuna celebrate, ng'ombe zitakufa, ng'ombe zitapotea. Ukisikia ng'ombe zimeanza kupotea, jua ni sherehe kubwa sana.
Hiyo ni nyama lazima watu
Yeah.
Na hope mko na watoto
wapite nayo. Yep.
Kwa watoto.
wakubwa ama wadogo?
Si wakubwa sana, ni 5 na one 3 months. One year, 3 months.
One, three, oh, two kids sasa.
Yeah, two kids.
Huyo wa five anaweza bofya ugali kama Mluya,
Anararua kabisa.
Kabisa.
kama Mluya ama
Zote kama Mluya.
Ule ni mambo mbaya.
Mm.
sasa hapo nimweke tu ng'ombe yake kando
Acha.
Yake kando.
Yeah. Kabisa.
mkubwa, na wewe utairarua vizuri.
Eh?
Unajua huku hatuchezangi tukicelebrate 5 years vile mmetusupport, na tena tukienda tuwaletee trophy hatuwezi cheza mulo kwa wingi.
Yeah. Hiyo lazima.
Unajua mi ni Mluya pia siwezi cheza hapo, lazima niwacheze kiuluya tu.
Kwani ni mlikuwa mnajua hata mimi ni Mluya?
Wewe ni Mluya? Ah, Mluya wa wapi bana?
Eh, mimi ni Mluya bwana. Eh, mimi ni Mluya wa Western.
Western ni kubwa, Western wapi?
Unajua sasa ukiingia Western kiasi tu hapo karibu Kakamega hapo hivi.
Kakamega wapi? Luanda. Ah.
Eh, ndio kumbe unajua
Huwezi sema kila pale yenye nasema ndiye anasema ni Luanda kweli.
ni Luanda.
Ukipita Maseno hivi Luanda
Maseno kidogo Luanda alafu ingia kiasi.
naingia kiasi.
Eh, niko tu karibu kwa road ya.
Sasa mimi napita kidogo naingia Busia.
Oh, Mondi.
Pale inaitwa Mundika hapo hapo hapo. Sasa mimi ni kijana wa Mundika hapo hivyo hapo hapo.
Oh, haya nzuri sana.
Si unaona Waluya Kutana na salimia watu wa Waluya nyumbani, ni washike.
Waluya
Tunajua sisi kama Waluya tukipatana lazima salamu ifike nyumbani.
Kabisa.
Salimia, unataka kusalimia nani na nani na nani na nani? Acha nikuwekea hata mic. Na hii mic usiende nao mkubwa.
Ni sawa baba.
Kakamega ni mbali, unajua tu hiyo fare. Msalaba hatuwezi panda saa hizi kuenda kutafuta nini.
Hapo by the way ni ukweli. Okay, mimi nashukuru, nasalimia watu wa nyumbani hapo Luanda.
Wasalimie kwa Kiluya, kwani unaogopa?
Se bakhesia bandu wefu eyo mu Luanda mbu mwe munyole salamu change chiosi.
Ni kichote ndo mingi. Ama
Yeah.
Wewe ni wa Mumias sana wa wapi?
Huko tuleni uko shamba.
Oh, ndio maana unaongea kama Salasia. MP wenu anaitwa nani?
MP wetu. Sasa unajua stori za nyumbani nayo.
Madamu umepoteza huyu Nairobi hadi
Sasa nyumbani nimekaa hiyo town sana.
Akupelekangi nyumbani ama
Tutaenda hivi karibuni.
Nilichange kura, so napiganga huko, so stori za nyumbani sana sifuatili.
Fuatilia. Oh, ama ulifanya kitu mbaya nyumbani ukatoroka?
Ah, hapana. Ningekuja tu kutafuta huku.
Nimefurahia, karibu sana.
Kabisa. Yeah.
Hata sisi tunatafuta huku, ingawaje sisi tunaenda nyumbani kila wakati. Tais. Na bado nataka kuambia Waluya wote by the way, nikifanya my county tour, nafanya kitu inaitwa county tour.
Yep.
And I can't wait. I'll be in Kakamega County, I'll try Vihiga County, I'll be in Busia County, Trans Nzoia County. Ni county gani naacha?
Vihiga.
Vihiga nimesema. Bungoma, Bungoma County.
Bungoma. Yeah.
Nitafanya tour. Natamani sana nisikie Waluya, nione ni wa sanitize. Nasikia Waluya, kila Mluya akosi mabibi wawili ama watatu. Kweli uongo?
Si wote, si wote, si wote. Mi niko na mmoja tu.
Acha mama ndiye aniambie ni mzuri ama ni mkora.
Ni mzuri sana. Ni mzuri sana.
Ana moja nyumba.
Ana moja nyumbani.
Unajuaje na hujaimleta hujaimleta kwa daktari ameonyeshe amuulize jambo dharura?
Pesa kwe. Sasa juu tunakutana na daktari tutajua.
Unaona leo nimkague nimwache.
Kague.
Ah, ni madama na sema tu ana mambo.
Ah, ni kweli, ni kweli.
Nisimwache.
Usimwache, mkague.
Nikuulize ndugu yangu. Sitaki kuja tu nyuma kidogo, sitaki mtu anaweza kuwa na hasira apite na wewe na singependa. Nataka kukuuliza swali fulani. Na naulizanga kila mwanaume. Saizi miaka 5 uko na bibi yenye nafurahia umemaintain vizuri. Kati ya wanawake na wanaume katika ndoa, kina nani wanaenda nje sana? Na nani kina nani?
Wanaume.
Mbona mnatuonea?
Hapana.
Kuna wanaume wanaenda nje sana.
Mbona?
Ah.
Na tafadhali ukuu usiseme wanaume kama ni wako, sema wangu wanaenda nje sana. Sisi wanaume wengine sisi ni wazuri.
Hey, babe, wanaume wanaenda nje.
Wangu za mkuta akienda nje, lakini wanaume wengi wanaenda nje.
Wewe unaona ni kina nani wanaenda nje sana?
Mi najua ni wanawake, lakini wangu.
Mbona unasema wanawake? Ah, sijasema wako na wewe pia sijasema wako. Wewe niambie kwa zile mahadithi na rumors unazosikia.
Wanaume wanaenda nje. Unajua mwanaume atafuata anything. Ataona maybe bibi yake si mweupe, atafuata mweupe.
Hivyo hivyo ndo mnaita viumbe vya Mungu anything. Viumbe unaita tu anything.
Mwanaume atafuata mtu yoyote tu as long as tu ataona huyu mtu hana kitu bibi yake ako naye atamfuata.
Tukikatia mtu.
Wanaume hutoka nje kutuliko sisi.
Sasa mbona unaona ni wanawake?
Mi naona ni wanawake juu saa zile nimeenda kazi, we nimeacha example tu si kwa kwangu. Saa zile unaweza pata mtu ameenda kazi na umwache kwa nyumba, unafikiria hawezi kosa kuenda, lakini sio wa kwangu. Unajua pia inategemea na maintenance.
Najua lazima ujitetee juu usipochunga hutakula sapa nyumbani. Nakuelewa kabisa. Hivyo basi umempangiaje nini ama Waluya Valentine amcelebrating?
Ah, tuna celebrate mapema sana, hata lazima nimtafutie maua.
Kuna ingoho unamwangushia ama Anakutafutianga?
Mara moja tu.
Ah, babe. Si last time nilikununulia maua.
Omwami madam
Yeah, hiyo mara moja tu. Na ngoja hii ya Valentine.
omwami madam akicomplain hivyo hata sifurahii, unatuangusha sisi. Si kama shemeji unatuangusha.
Hapana.
Mara moja tu.
Mara moja tu. Sasa nangoja hii ya pili ya Valentine.
Unajua ni kama mtu usahau.
Lakini maybe sasa unajua ile kitu iko karibu yako ndio unakumbuka. Amekumbuka ile ya jana. Eh. So ile ingine mimi ndio najua.
Huko.
Unaona? Eh?
Comrades, mambo.
Mambo wako ako wapi?
Mimi sinanga.
Baba yake?
Tuliachana.
Oh, ama ni mimi niliwachanisha na sijui. Usijali. Sasa ndugu yangu, mimi sitaki kuharibia Valentine, lakini mami ameniambia na wewe pia umeniambia. Mimi wote nimeona. Sitaki kuacha hivyo. Nilikuwa na mipango ya watu. Si Valentine ni Saturday.
Yes.
Ni siku 3 tu zimebaki. Na mimi niko na zawadi ya watu wa Valentines, lakini kabla nifike kwa zawadi ya watu, naanza na nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Wewe ni msafi, uko na mpango wa kando ndugu yangu?
Ah, mimi ni msafi.
Unajua hatuwezi jua. Acha nianze kwanza na simu ya mama. Sana ya mama nataka sana. Wewe ndio umeleta malalamishi.
Eh,
Wewe ndio kama mbaya mbaya, kama nzuri nzuri.
kabisa.
Ukigongewa shauri yako ndugu yangu, mimi nitakucheka tu cause nifanye nini? Si mimi nikucheke tu. Weka password. Mimi nasemanga ladies first. This is your week.
Eh.
Oh, acha kushika tama ndio.
Ah, niko sawa, niko sawa.
Ukishafika sufuriani ni kukaangwa tu imebaki.
Niko sawa.
Eh. Latanga. Mpeleke. Tuko na Madam Smart.
Yeah.
Ana mambo mengi, ako na heshima, naona ana kierere.
Nilimpendea hiyo.
Tunatulia. Kuna mtu anatumia simu isipokuwa wewe?
Ni mimi tu.
Wewe. Mzee uko na handkerchief in case kuenda kubaya. Watu gongewa. In case upate sasa ni Wafula na kugongea, sio mwami this time.
Kuwa mbaya sana.
Utamwacha ukigongewa?
Lazima
Huwezi mforgive.
ni mbaya. Si poa.
Unajua hii dunia haina huruma. Kugongewa ni constant, acha nikuangalilie sasa. Cha kwanza ni kuambie zenye ana delete ni ngapi? Sami ni brother ya ukweli.
Ha?
Sami ni bro wako wa ukweli. So
Huo ni brother ukweli.
unaona dunia.
Mimi ndiye namfuata.
Okay. So ukicheza ni ngumi tu huko. Wewe nyumbani ni wapi?
Kutala tu.
Ha?
Tala.
Tala. Nyumbani ushago ushago.
Ushago.
Tala hapa tu Kambani hapa.
Hapo tu.
Kumbe uliangukia tu.
Mwambie nilitoa mbali.
Unajua Wakamba waendangi, nisikianga hawezi rudi nyumbani juu maji hakuna nyumbani. Rudi.
Kwetu kuna maji.
Sasa sikumekauka Tala sasa. Nasikia hata vitu za green haziko huko.
Kwetu kuna green. Kuna green.
Hiyo ni I think ni story tu ya watu. Hata mimi nikienda kwao kwa mbaya.
Wewe unamtetea tu juu mashemeji watakuona kwa hii TV.
Hapana.
Kwanza kusema ni watusi.
Hapana, hapana.
Lakini siku hizi kuna maji pia. Siku hizi ndio sasa iko kabisa.
Maji iko kabisa.
Tuangalie sasa basi maneno one by one. Nimeona kwa delete zenye nimedelete si zile mbaya mbaya, so sina shida na hizo. Naanza na huni. Sioni. CUL sioni. WET sioni. SQIT sioni. Kazi huyu. SMASH sioni. BNB hakuna mwanaume anayekudanganya hapo ukaenda BNB.
Wanajua niko na mzee.
Ama ni lodging, inaitwa lodging. Sioni. Pastor, nimeambiwa nyinyi watu wazuri. Naona tuko namba ya pastor, tuone mna chat nini kwanza. Pastor wenu ni mwanaume ama mwanamke?
Mwanaume na ako na bibi.
Huyo ni mchungaji.
Nadhani wale washerati wananga mabibi. Ah, iko sawa. Tuli ni confuse.
Pregnant. Obo. Sio na bado mkuu. Bado na huyu nataka nimwaccuse na sioni naye. Acha wewe unakaa mzuri, acha nitafute hizi zingine kama love. Bado amesema bwana yake my husband, tena umshia na mtu. Hey. Babies. Mungu unapenda bwana. Kumbe hadi nyinyi bado mna chat.
Tunapenda nanga sana.
Natamani hata niwasomee mistari zenu lakini kitu na acha nitulie tu. Wasikunyang'anye.
Nilikuwa tuna chat saa zile mtu umeboeka, at least unajulia bibi yako aje.
Mko sawa. Sweet. Endelea na hiyo moyo ya kanisa, endelea naye. Tuombee watu kama wewe.
Tawaombea,
Kuna mwingine uko tata wenye hawana maji kwao hata
nitawaletea naam.
wenye hawana kasi kisima huwezi chimba tala upate maji
Utapata ukichimba kabisa.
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 Hiyo ni mashini, sio?
Nimekwambia tuko sawa.
Huwezi chimba tu na mkono, lakini unajua huko Waluo unachimba tu na mkono inafikia
Futi kidogo tu maji imeshatoka nje.
maji inatoka. Saidia simu yako pia ni hapana wewe.
Tuko tu sawa. Ama oh, lazima pa, unajua ukiona yake umeona yangu.
Sijaona. Hapana. Kwani una chat na simu ya mama? Leta tu.
Kidogo tu.
Una delete.
Ah, siwezi delete. Ah, hii siwezi delete. Kuna venye tu naona ina hang hang.
Wewe leta tu ache kihang najua pin.
Ah, peana.
Pin.
Open. Ih. Iko sawa. Okay.
Unaomba hiyo pin uisahau iblock.
Ah, vile hiyo simu kuwa ina hang hang kidogo. Ni documents mob ziko ndani ndo manake hiyo.
Na hiyo ni simu ya wajanja ninakwanga hiyo.
Ah, sana.
Sisi hatukuachi. Ushaletwa kwa daktari, daktari atatibu.
Lazima tiba.
Lazima tiba. Tunatibu HIV AIDS ya mapenzi, ya mapenzi. Pia ukigongewa tunakucheka tu.
Sisi kwetu tumejilinda sana.
Ukiona unatesa msichana wetu wa Ukambani, kuna wewe baba nyumbani. Ndio mangi.
Mm.
Kuangalia kama searching hiyo. Searching, search sasa unipeleke hapo tafadhali.
Hmm?
Simu ni complicated kabisa. Kwenye unaidingi pesa zako.
Hapana.
Ni utajua hata sisi ni wa technology tu kama wewe. Ficha tunakutafuta tu. Watu unaficha mambo mamia hizi ziona.
Hata siwezi ficha, si hata nikiingia kwa nyumba, hiyo simu naachanga kwa meza.
Mm.
Zadok ndiye anatumianga tu hiyo saa zingine kuingia internet kidogo. Siwezi ficha simu.
Hata mwizi asemange anaiba sasa. Unaona apps zake nyingi zimefichwa. Ukiangalia kama sasa ukimwambia hata kitu kama si umeficha, uangalie. Utateka wataka hadi tujue ukweli.
Lazima tujue ukweli.
Na sisi pia tumtafute tafute mdogo mdogo. Ya iko nyinyi hamtumii maneno mabaya mabaya, hiyo haiko. Wewe tukutafutie sweet.
Sweet haiwezi kosa. Wewe ni Mwende.
Hapana.
Mwende ni nani?
Mwende.
Oh.
Bas, huyo ni
Alikwambia Januari 1st. Sweetheart, umenyamaza sana. Happy New Year. We kwenda huko uwezi hata nitumia za mwaka mpya. Tunakuwekea saa hii tu. Mimi nitakuona lini? Bado sijatoka ushago, nikirudi nitakwambia asante, nimepata. 7th January nilirudi jana, but nitaingia job on Friday. I hope utakuja. Nitakosaje na mimi ni regular customer. Nitapitia hapo before nifike job. I hope ufungue mapema TA. February 1st, baby niokolee na 3K nitakurefund before wiki iishe. Ati kiasi tu nimalizane hapa na kutumia. Ati nimepata 2K, I hope itakusaidia. Mwende akasema niko tu sawa, we tuma. Na by the way, Valentine's unanipeleka wapi? Story ya Uhuru Park. Last time sikufurahia. Ulipeleka Mwende Uhuru Park. I want place ingine poa ya mapicha supu.
Hey. Hey.
Sawa, nitaiangalia nikwambie. Leo jioni napitia tufanye mambo yetu kabla sijafika kwa nyumba. Ati sawa. Hata naona nikifunga pub mapema tukutane tu kwa nyumba. Sawa.
Bebu, naweza andika vitu kama hiyo?
Huyu ni walika store. Ah, Mwende. Mwende.
Hiyo ni kama mtoto ndiye anachati hizo vitu kwa simu. Mimi naweza andika vitu kama hizo kweli?
Sasa mtoto.
Mtoto anajua kuandika regular customer.
Kwani mtoto gani? Ni vitu gani mtoto amu mtoto na?
Zadok, mtoto wa 5 years atatype hivi.
Hata
Unajua siku hizi story na internet.
Internet, internet. Baba Zadok, naona hadi umemwambia we ni regular customer. Na hii 2K ulimtumia, I hope si ile ulichukua kwa nyumba Baba Zadok ukafanya nikatafuta pesa, kumbe ulitumia malaya.
Hapana.
Hapana aje.
unakunywa lakini hii ni bia si?
Unajua Angalia hizo.
Umemwambia vizuri, umeandika hapa. Anakuambia hadi nimepata 2K, I hope unamwambia umepata 2K. 2K ulifanya nikatafuta hadi nikachapa mtoto nikisema ni
Mimi nashuku ni mtoto ndiye ameandika hizo vitu.
Zadok anajua kusema regular customer.
Sasa
Baba Zadok, mwendeni nani?
Mkubwa sema tu kwa mbona na tuletee key.
eh?
Mwendeni nani? Mwendeni nani?
Cool. Calm down nikwambie.
Wacha kuniambia calm down.
Calm down nikwambie. Unaona hii message hata sijui ni nini imefanyika ikafika hapa.
Sema tu kweli.
Unakumbuka jana nikiwa nimechelewa, ilikuwa nimeenda kupeana, by the way, hivi vitu nilipeana kwa pastor, nikaenda kumwambia kuna kitu inanisumbua, so sikujua kama itakuja
Ndio tupatiane hii.
Kitu inakusumbua, kitu inakusumbua hapa ni gani Baba Zadok?
kufika kufikia mahali nimefika hapo, hmm?
Ni nini yenye sikufanyii kwa nyumba? Unaya kutafuta malaya nje.
Huyu mtu mimi sikuwa namtaka, hata nilidelete na vitu zake. Ni pastor akaniambia niombe, hata ungeipata.
Ulidelete hizi message umezipata tu ukifungua tu.
Ah, ah, alizidelete akazitoa pahali.
Huyu mtu alihack simu yangu.
Ako hakali ni uli chat.
Sasa alihack aje Baba Zadok? Alikuhack hadi ukaenda kulala naye huko kwa ulienda na kwa malaya. Hadi unamwambia utapitia before uende job na bado unapitia ukitoka job unapitia huko.
Sijiamini
Ujiamini?
mbona hizo vitu zote zimenihapenia.
Baba, acha kuniambia ujiamini. Ujiamini nini?
Hmm? Unajua huyu mwanamke tulikutana tunaye ni Mkambo. Mimi wewe hujui maneno ya madawa. Hmm?
Hakuna madawa hapa.
Hmm?
Umeenda na si ati ni mara moja ama mara mbili. Unamtumia do. Unaona mtu nikimuitisha pesa kwa nyumba, ananiambianga ana. Mimi chama nikikula nakupatia do, kumbe unaenda unawatumia, unawapatia.
Hiyo token alitoa wapi?
Tuke nilikuwa nimeweka pesa kwa cupboard. Nikarudi kutakuta natafuta sioni pesa. Na ilikuwa ya chama.
Mama Zado, Mama Zado.
Hebu imagine nilipitia shida gani ndio nirudishe pesa ya chama.
Huona si mimi na providing kila kitu kwa nyumba.
Una provide lakini ukikosa unakuja unaniambia na sasa unakosa kwa sababu unatumia pesa na malaya huko nje.
Hiyo vitu ni sijui
Ni nini yenye sikupatia umeanza kutafuta kwa malaya nje?
sijielewi ni nini amenifanyia. Sijielewi ni nini amenifanyia.
Uelewi ni nini amekufanyia na unajitoanga kila siku kwa nyumba, unaoga, unajipanga, unapaka spray, unatoka, unaenda. Unaniambia hujui
Sijui ni hujui maneno ya madawa.
maneno ya madawa. Sasa mimi kwani mimi sijapata mtu wa kunipatia hizo madawa?
Hapana.
Mimi sijapata mtu wa kunipea madawa Baba Zadok.
Sielewi kwa nini hiyo vitu zimefika hapo juu hata ni ilikuwa ni twende kwa kanisa at least waniombee kuhusu hizo maneno.
Hakuna kufika, wewe ndio umefikisha.
Unajua sijajijua venye nilifika ha?
Lakini kusema kweli ulilala na wewe Mwende, si ndio?
Lakini ulilala na yeye?
Ah, hapana, sijailala na yeye.
Hujailala nena anakuita regular customer.
Sasa unajua hiyo ilikuwa proportion tu ya yeye kutoa ili hiyo event hiyo siku.
Regular customer. Na amesema anafunga pub.
Usiposema ukweli mimi sikutetei. Ungesema ukweli hata kama ni mara moja mara mbili unasema, hata kama bibi ndiye ajue.
Sijielewi mbona nilifika hapo.
Ah, ah. Hapana.
Sijielewi kabisa mbona nilifika hapo.
Hapana. Baba Zadok hatuwezi kupitishana hapa. Mimi unaona alitoa mtoto wangu mtoto wangu alikuwa private. Alimtoa private ampeleke public. Anasema pesa haitoshi. Kumbe unataka umtoe ndio sasa upate pesa ya kupea mwendee.
Mama Zado, Mama Zado, wacha kuspread hii maneno, twende kwa nyumba tumalize hii maneno.
Hakuna kuspread. Mimi hujani spread nje.
Hapana, uone hata watu wa kamera bwana, kati hiyo kamera, kati kamera, eh?
Unispread nje. Hakuna. Hakuna kukata.
Ndio ongea.
Una toeni hizo vitu bwana, ha?
Hakuna haja na kukata hapa. Mimi ungekuwa ni mimi umenipata na naandikiwa na mtu ungewaambia wakati.
Tuende tu na apologize, tuende tumalize hii maneno kwa nyumba.
Hakuna kuenda kumaliza hii maneno kwa nyumba.
Hmm? Hmm?
Mimi wacha nikwambie Baba Zadok. Mimi nimekuwa loyal. Ama mimi nishai kudisappoint kama bibi yako?
Najua.
Kuna kitu sifanyi kwa nyumba kama bibi yako?
So naomba twende tumalize hii maneno kwa nyumba.
Kwa nini unaenda kutafuta malaya nje?
Wacha tusiweke
Ni nini upati kwa nyumba? Nini upati kwa nyumba?
tuweke hii maneno tu, twende tuongee.
Hadi ulimpeleka out sijui Uhuru Park sijui wapi.
Niongelelee akitwende tuongee hii maneno
Ukikubali na
Ah ah.
kwa nyumba.
kuongelelea, ulilala na yeye?
Ah, sijailala na yeye, siwezi make hivyo, Ni mistakes tu.
Huwezi make. Lakini regular customer inatoka wapi? Na amefunga pub, si ati amefunga pub anakuambia mkutane kwa nyumba.
Sasa hiyo ni kuexaggerate, ameexaggerate maneno tu.
Hakuna kuexaggerate maneno hapo wewe. Baba Zadok, hebu explain hizi story haraka haraka.
Fanya hivi, fanya hivi, wacha nikwambie ukweli. Hata hivi vitu pastor anajua. Kama una nini, basi twende kwa pastor saa hii.
Hakuna cha pasta, hakuna cha pasta Baba Zadok.
Pastor anajua hii maneno. Yeye hata ndiye aliniambia hizi message delete na tuombe huyu mtu wa nini.
Kwanza hii yenye ulimtumia 1500. 1500 ulimtumia?
Wacha hii maneno tuende tumalizie kwa kanisa.
Ah, wacha kuniambia.
Hmm? Hmm? Sasa
7th January bado ukamtumia, anakuitisha tu do, hata anakuambia place ya mapicha supu supu, mpelekane out. Eh, mimi unaona hata hiyo out nimemshinda nikimforce twende. Na nashindanga kila time nipeleke out, twende out, twende out. Anasema hana do. Nikamwambia basi juu mimi nilikuwa nimekula chama jana, twende wapi? Twende out. Anasema hana do. Lakini uko na do ya kupeleka malaya nje.
hapana, ni pepo.
Ah, wacha umeulizwa swali, ulala na msichana ama ulala na mwende mvulane?
Hmm. Sijai lala na yeye. Hizo ni maneno ameexaggerate. Hizo ameongeza tu.
Na regular customer imetoka wapi?
Sasa unajua mtu anaweza ongea, ni ushaiona ni pepo tu inapeleka mahali inafika hapo, unapata mtu anaongea kitu yenye hata haiko.
Hata nikuongea ukweli.
Huyo aongee ukweli. Na sasa mimi hapana.
Ha? Ni ukweli. Ha?
Explain, wacha nikwambie. Mimi ukinipata, wacha nikwambie kwanza. Tulihama apartment tulikuwa, kuna jamaa alikuwa anapenda kuniangalia tukiteremka stairs. Nilihamishwa hiyo plot. Alisema tutoke. Ati anaona siko safe. Yaani aniamini, lakini mimi nakuamini, wewe mwenye nakuamini unaenda nje. Ama unaogopanga vitu unafanya ndio mimi nitakuwa nafanya. Alinihamisha hata hatukuwa tumemaliza hata mwaka hiyo apartment. Ukanitoa unasema ati uniamini wewe ndio huyu na mwendee.
Fanya hivi.
Regular.
Mtu mwenye anaweza nisikia anielewe ni maybe ni pastor.
Hapana. Ah, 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 ah.
Twende tu kwa pastor.
Sasa wacha nikwambie. Kama huwezi tuambie ukweli, wewe kaa.
Huwa kama huwezi sema ukweli, mimi siwezi kutetea.
Juu mimi hapana.
Buda nisaidie bwana, sasa hizo ni nini?
Hiyo ndo imeisha. Just so you know, I did not fail you as a wife. You failed me as a husband.
Hebu nisaidie tu mama yangu tafadhali.
Wacha hii ndoa iishe.
Ungeniombea tu.
Anakuambia nini? Anakuambia nini?
Sasa kazi pastor, mimi kazi yangu tu ni kuonyesha
Saizi ni
Hapana, wacha hiyo ndoa iishe.
mimi.
Watoto naenda nao.
sasa, angalia Mazade, Mazade, wacha tuongee.
Ah, ah. Kuna.
Mazade, kama sasa kwa tuongee.
Azada ukamejama. Azada ukataki. Azada ukataki mambo kata kitu na.